Hii inatoa taswira gani zaidi kwa timu zingine ambazo hatujasikia wakifanya kitu kama hiki, lakini pia ni kitu kizuri zaidi kwa timu za championship kwanza na kitu kama hichi ambacho timu za ligi kuu wanafanya?
Nafikiri Simba wameambukiza kitu kizuri sana na kikubwa ambacho watakaa na kujivunia. Simba ndo watu wa kwanza kuanzisha masuala mazima ya matamasha na siku za timu, siku ya mwananchi, Simba Day, na sasa hivi tulikuwa tunaiona Azam Festival. Sasa hivi tumeiona Pamba, tumeona Singida Black Star, leo hii tutaishuhudia Mbeya City siku ya kesho. Yaani Simba ndo maboss wa haya matamasha. Boss. Kwa hiyo hawa wengine ambao wamekuwa wakiyaendeleza, kuna mahala wanaendeleza kwa ukubwa zaidi, kwa sababu wameshagundua wapi ambapo waanzilishi walikosea, wapi ambapo waanzilishi walikuwa na magepu ya hapa na pale, wao wanaenda kuyaziba na kuyafanya matamasha kuwa bora zaidi. Na kitu kizuri ambacho nimefurahia, matamasha yalikuwa yanaonekana zaidi kwenye upande wa ligi kuu, upande wa timu za ligi kuu, kwa upande wa timu ya Yanga, upande wa timu ya Simba, upande wa timu ya EF msimu uliopita, upande wa timu ya Azam. Lakini sasa hivi imeenda kuambukiza hadi upande wa Championship. Kuna biashara sijui, kuna Mbeya City. Ni kitu kizuri sana ambacho binafsi nimekifurahia, kwa sababu si tu kuiga mambo mengine ambayo hayana maana, lakini iga vitu ambavyo vinaweza vikawa vina faida kwa upande wako, kwa sababu leo hii Mbeya City hili tamasha si tu kutambulisha wachezaji, unasikia kuna viingilio ambavyo watawachaji mashabiki ili waweze kutazama hayo matamasha. Fikiria kwamba mashabiki wangapi wataingia kukusanya hizo pesa ambazo katika mechi za ligi kuu tu hauwezi kuziona. Katika mechi za Championship ambazo tumezishuhudia msimu uliopita hatukuona mashabiki wakiujaza uwanja. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kifedha ambayo Mbeya City wataipata katika tamasha lao la kesho kama mashabiki wataitika kwenda kuujaza uwanja. Kwa hiyo mazingira ya pesa wanaweza yakawa na faida kubwa, mazingira ya kutafuta wadhamini tofauti tofauti, kwa sababu ni tamasha ambalo litatazamwa na watu wengi. Kutazamwa na watu wengi, mfanya biashara yoyote yule duniani anatamani sana biashara yake itazamwe na watu wengi. Kwa hiyo kuna wadhamini tofauti tofauti wanaweza kwenda kuwapata kwa siku ya kesho ili waende kuwatangazia biashara zao kipindi ambacho mechi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo kuna faida ya mapato inaweza ikaongezeka, kuna faida ya wadhamini wanaweza kuja kwa sababu ya hili tamasha la Mbeya City, alafu kuna faida ya wachezaji kwenda kuwapa burudani mashabiki ambao watakuwa wamejitokeza uwanjani. Kwa hiyo kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kwenda kutokea kiufundi, kwa sababu mchezaji atakuwa anataka kuonyesha ubora wake, mwalimu atakuwa anaangalia katika ile pre-season yake ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, nini ambacho kimeenda kuwasilishwa katika huu mchezo ambao wataenda kucheza siku ya kesho.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.